Kwingineko, mtazamaji, ni kwa watetezi wa haki za kibinadamu wamesema watashinikiza Wakenya kuandamana barabarani iwapo bunge litapitisha mswada wa bima ya afya ya jamii ya mwaka 2023.
Watetezi hao, mtazamaji, wanadai kuwa kupitishwa kwa mswada huu ambao upo katika awamu yake ya pili ya kujadiliwa bungeni kutawarundikia mzigo wakenya wengi wanaokabiliwa na tatizo la gharama ya juu ya maisha pamoja na ulipaji ushuru.
All these taxes cannot be implemented without meaningful public input. However, we are all too aware of the interference of public participation in Kenya. It often seems like a mere checkbox process influenced by politics, making it an unreliable safeguard against punitive laws.
And in the event that does not work, because again, if you go to the chapter on judiciary, the constitution is also very clear about the judicial authority is derived from the people of Kenya. And we have also seen situation whereby courts are also making very, unprogressive decisions on matters of public interest. So in the interest also that does not work with the courts, we'll also go to the people's, to the sovereign power.
Mtazamaji, nini maoni yako?